Huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akaposema.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida kipindi chetu tunakumbushana, tunaelekezana, tunashauriana. Na kawaida ya kipindi chetu kwanza tunaanza na maswali ambayo yametujia, ambayo yametumwa kwa njia nyingine za mawasiliano, lakini pia tunapokea simu kwa siku hii ya leo. Kabla hatujaingia katika maswali, kwanza tuwasikilize wadhamini wa kipindi hiki wanatuambia nini.
Ya PBZ inajivunia huduma bora za kibenki inayofuata misingi ya sheria ya Kiislamu na imeweza kukua kwa haraka kutokana na huduma zake zinazojali mteja. Tunatoa huduma kwa wateja wakubwa na wadogo, iwe ni kampuni au mtu binafsi, mfanyabiashara, mkulima, serikali, makampuni ya watu binafsi, mashirika na taasisi zisizo za kiserikali kwa kufuata misingi ya sheria ya Kiislamu. Tunakupa fursa ya kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu au kuendeleza biashara yako na kugawana faida. Unaweza ukamiliki usafiri wa ndoto yako, ukapata vifaa vya ujenzi, kukodishiwa nyumba ya kuishi au biashara, kukodishiwa mashine au vitu vinavyoonekana. Unaweza kuwekeza mtaji na kugawana faida. Pia unaweza kupata huduma za akaunti za amana. Huduma hizi ni kwa wateja wa dini zote. Unaweza kupata huduma za kibenki popote ulipo nchini kupitia ATM zilizounganishwa katika mtandao wa Umoja Switch. Tembelea matawi yetu yaliyoko Zanzibar na Dar es Salaam. Ikhlas, kwa faida halali.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, baada ya maneno hayo mazuri, tuanze kujibu maswali ambayo yametufikia. Lakini pia kabla hatujaingia moja kwa moja, tu wakumbushe watazamaji kuwa namba za simu zitakuwa zinapita katika runinga zenu. Kwa wale ambao watakuwa na maswali ya kuuliza leo, wajitahidi pale watakapopiga simu na kupata fursa ya kuongea na studio, basi wajitahidi sauti za TV zisiingiliane na sauti za simu, kwani hilo linavuruga mawasiliano yetu na tunashindwa kuelewana, na pia watazamaji wengine wanashindwa kuelewa kile ambacho mwenzao wanauliza. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akajitahidi kutengeneza mazingira mazuri ili watu waweze kuelewana. Kuna swali la ndugu yetu ambaye hajataja jina lake. Anasema haya makundi yanayodai wafanya jihadi, maulama wao ni wapi? Nafikiri maswala haya ya jihadi kwa sasa hivi yani yamekuwa ndio mambo, ni katika mambo yani yanayozungumzwa sana katika swafu za Waislamu na makundi tofauti tofauti ya Kiislamu. Lakini nafikiri watu baadhi yetu hatujafahamu kwamba tofauti iko wapi. Tofauti sio katika swala la kwamba jihadi inafaa ama haifai, jihadi inaruhusiwa ama hairuhusiwi, jihadi ipo katika Uislamu ama haipo katika Uislamu. Yani mzozo hauko hapa. Kama tulivyosema katika vipindi vyetu mbalimbali kwamba jamani, swala la jihadi ni swala la Kiislamu, swala la dini, na sio dini tu peke yake. Swala la jihadi lipo katika kila mfumo uliopo katika hii dunia. Nchi zote zina mfumo wake wa jihadi. Hakuna binadamu ambaye atakosa kipengele hiki cha jihadi katika maisha yake. Hata mtu binafsi yeye pia ana kipengele cha jihadi katika maisha yake ya kila siku. Jihadi ni masala ya mtu kufanya juhudi kusonga mbele. Jihadi ni masala ya mtu kuweka mazingira ya kujilinda yeye na vile alivyo navyo. Sasa hili ni kila mtu, kila serikali, kila nchi, kila mfumo ambao upo katika hii dunia. Kwa hiyo sio Waislamu tu ambao wana swala la jihadi, kila watu wanayo jihadi. Masala sasa anakuja kwamba jihadi ipi ambayo inakubalika na Mwenyezi Mungu na ipi haikubaliki. Haya ni masala mengine, na masala haya sasa hivi ndio ambayo yameingia ndani ya dini yetu, kwamba sasa tunazozana kutokana na kuzuka makundi tofauti tofauti yakidai kwamba yako ndani ya jihadi. Hapa ndipo panapotokea, je, hili kundi liko kwenye jihadi kweli ama haliko kwenye jihadi? Na masala haya ya kuhukumu kundi fulani liko kwenye jihadi au haliko kwenye jihadi si masala madogo, si masala kwamba kila mmoja anaweza akatoa hukumu kwamba kundi hili limo ama halimo. Ni masala yanahitaji wanaochuoni wetu wakubwa ambao wanaweza kuyafuatilia mambo haya kwa undani kabisa na kufika eneo husika na kusoma mazingira yalivyo na kuweza kujua kwamba hawa watu kwa jinsi walivyo na wanavyofanya, kweli hawa watu tunadhani kwamba wako katika jihadi, kwa sababu bado hata wanaochuoni wakubwa katika kutafuta hukumu ya kuweza kufahamu masala haya inakuja bado ni katika mlango wa dhana ile ya kisheria, lakini sio yakini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote anayepigana, yoyote anayefanya juhudi ya aina yoyote, iwe ya kalamu, iwe ya maneno, iwe ya vita, iwe ya nini, anafanya juhudi kwa ajili neno la Mwenyezi Mungu au dini ya Allah iwe juu, basi yeye yuko kwenye jihadi. Sasa hebu niambie, ni nani atakwenda kupasua mioyo ya watu na kujua kwamba huyu hiki anachokifanya kweli anakusudia dini ya Allah iwe juu? Kwa ni masala ya watu kudhaniana vyema, ni masala ya watu kuona makosa yaliyo wazi kwa Muislamu mwenzako ukamrekebisha na mambo mengine, lakini si masala ya watu waanze kutofautiana kwa ajili ya masala haya mpaka tunashindwa kupiga hatua mbele. Hawa watu wamejiona wao wanafanya wanachokifanya wakiamini kwamba wanafanya jambo la dini, basi tuache. Tukiona kwamba kuna makosa ya wazi, kwa wale ambao wana nafasi ya kutoa nasaha watoe nasaha. Tukiona kuna vitu ambavyo wanafaa kuungwa mkono, waungwe mkono katika vile vinavyofaa. Lakini watu kukaa na kujadili, watu yani hawana kazi wanaifanya isipokuwa je, kundi hili lipo au halipo, je, kundi hili liko sawa au haliko sawa, tutapoteza muda. Kila mmoja anatakiwa kufanya jambo kwa ajili ya dini yake. Hebu kila mmoja ashughulike kufanya jambo kwa ajili ya dini yake. Sote tukishughulika hivi tutajikuta tumefanya mambo mengi na tunapiga hatua, kuliko kukaa kuanza kujadiliana huyu anachokifanya, huyu anavyokwenda, huyu. Hii hatutofika, na wala hii hatuvunji msingi wa kupeana nasaha. Msingi wa kupeana nasaha uko pale pale, lakini ni pale utakapoona kosa la mwenzako wazi, hapo unatakiwa kutoa nasaha. Ama kuanza kulipekua, kuanza kuhangaika kutafuta makosa, hii sio mwenendo wa Waislamu. Ndugu yangu Sadiki anasema ni sunna gani zinazoswaliwa usiku? Sunna zinazoswaliwa usiku, sijui ndugu yangu anakusudia nini katika swali hili, lakini Muislamu anaruhusiwa kuswali usiku, na swala za usiku zina ni swala tu rakaa mbili mbili ambazo unaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna majina tu yako tofauti tofauti, zinaitwa qiyamul laili, zinaitwa tahajjudi, na ndani ya hizo kuna witri ambayo ndio unamalizia swala zako. Lakini ndani ya usiku huo huo unaweza ukaswali istikhara, ndani ya usiku huo huo unaweza ukaswali sunna nyingine zozote zile ambazo mwenyewe tu unanuia kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika zile sunna ambazo zina sababu maalum, zimethibiti kutoka kwa Mtume na zina sababu maalum na zimeruhusiwa kuswaliwa usiku ama mchana, unaweza ukaziswali vile vile usiku, kama mfano wa hiyo salatu al-istikhara. Kwa hiyo kuuliza kwamba ni aina gani za sunna zinazoswaliwa usiku, swali kidogo linakuwa zito, lakini kwa ufupi kwamba swala zinazoswaliwa usiku ndio hizo hizo zinazoswaliwa usiku, na aina zake ni katika majina tu. Kuna hiyo ukisema tahajjudi, ukisema kiamu laili ni ile ile tu. Nasema mimi niko na miaka zaidi ya 20 na bado sijawahi kupata ndoto ya watu wakubwa.
Je, itakuwa bado sijafikia umri wa utu uzima? Ndugu yangu ametumia maneno mazito mazito kidogo, amejaribu kuyapunguza makali. Kwa ufupi ni kwamba ndugu yangu, tumeelezwa katika sheria kuna alama nyingi zinazomtambulisha mtu kwamba sasa ameingia katika umri wa ukubwa ambao anawajibika kutekeleza mambo ya wajibu yote katika Uislamu. Alama zenyewe mojawapo ni hiyo uliyosema ya kuota ndoto ya kikubwa na ukaona yale ambayo yanaonekana na watu wakubwa katika mambo yao ya kikubwa. Vile vile kuna alama nyingine ya kuota nywele katika maeneo ya sehemu za siri, nywele zile ambazo ni nywele, sio yale malaika wanasema malaika, nywele vyepesi vyepesi vile, hapana, nywele kabisa zikiota hizo maana yake tayari umeshaingia katika umri wa ukubwa. Zote hizi ukiwa hujaziona, na vile vile kwa wasichana kuingia katika ile ada ya kina mama ya kila mwezi, hizi zote usipoziona, lakini ikawa umri wako umefikia miaka 15, wewe tayari utakuwa umeingia katika ukubwa hata kama hujaona alama nyingine zozote hizi. Maadamu wewe tayari ushafika miaka 20, maana yake tayari wewe ni mtu mzima. Ukishafika miaka 15 haijaliwi kwamba umeziona hizo alama nyingine ama hukuziona, kwa sababu miaka 15 nayo ni alama ya kuingia katika utu uzima. Kwa hiyo ukishapata miaka 15 tokea kuzaliwa kwako, maana yake tayari umeshakuwa mtu mzima, unakalifiwa, unalazimika kutekeleza majukumu ya kisheria. Mtoto anapozaliwa huwa ni lazima kuadhiniwa, maana nchi niliyopo swala hili wamelikana, kwa maana wanasema hakuna sehemu iliyoandikwa mtoto kuadhiniwa, wengi wameliacha. Masala ya mtoto kuadhiniwa si lazima, lakini masala ambayo yametajwa na baadhi ya wanaochuoni wakitegemea baadhi ya maandiko ambayo yalisemekana kwamba yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wataalamu wa mambo ya hadithi wamejaribu kuyaangalia masala haya na kuzipitia hadithi, yani zile habari zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagundua kwamba hakuna uhakika wa 100% kwamba ule mtiririko wa wale watu waliopokea yale maneno, ndani mle kuna watu ambao hawakubaliki, wana sifa ambazo hazikubaliki kupokea maneno kuwa yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, hata wale ambao baadhi ya watu ambao zamani walikuwa wanasema kwamba kuadhiniwa mtoto ni sunna, nao vile vile sasa hivi wamesimama wamesema hapana, siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu habari iliyopokewa haina uhakika, kwa sababu ndani ya habari ile kuna watu ambao hawakubaliki kupokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo linabaki tu ni jambo katika mambo ambayo yani ukiliangalia sana labda linaingia katika uhalali tu, kwa sababu adhana ni jambo zuri, na moja katika faida zilizotajwa na baadhi ya wanaochuoni ni kwamba adhana inapoadhiniwa kwa mtoto, au lengo lake ni mtoto kumsikilizisha jina la Mwenyezi Mungu kabla hajasikia kitu chochote. Salamu alaikum. Hello.
Halo, waalaikum salam.
Naam.
Halo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sauti ya TV kidogo.
Nina swali ustaz.
Naam.
Swali yangu ni kama mtu mkubwa Sheikh, labda mtu tu akikosana akimuita afanye yani awatatulie ile shida iko kati yao. Je, ni wajibu kwake kwenda ama naweza mtu na shughuli jirani, labda hata na shughuli.
Samahani ndugu yangu, unaona sauti yako inakatika katika, sijakupata kabisa. Yani sauti iko juu lakini inakatika katika, kwa hiyo nashindwa kukupata.
Swali yangu ni hivi,
Ehe.
yaani shekhe.
Endelea nakupata. Oh, samahani, simu yake imekatika, lakini ilikuwa imeanza kukaa vizuri, lakini bahati mbaya. Kwa hiyo inabaki mtu akifanya hilo jambo kwa nia kwamba hiyo ya kumfanya mtoto wake asikie Mwito ule wa Mwenyezi Mungu wa kuwaita watu kwenda kuswali ni jambo zuri kuliko kumsikilizisha mtoto masauti mengine ya ajabu ajabu. Lakini ile itikadi ya kwamba ni mafundisho ya Mtume kwa 100% kidogo hiyo ndio ambayo imekuwa na matatizo, kwa sababu ya yani wataalamu wa mambo ya hadithi wamezichunguza wakaona kwamba zina matatizo. Kula udongo ama makaa ni haramu ama ni vipi? Maana huku Kenya wanawake wanakula sana mpaka kama hakuna udongo wanakula mkaa. Dada yangu Farida, kwa kusema kweli masala ya kula udongo ni masala mara nyingi yanatokea naona kwa watu ambao ni wajawazito, na haya ni katika maajabu ya Mwenyezi Mungu kwa hawa kina mama na kina dada ambao wakiwa katika ujauzito kupenda vitu kama hivi. Unashangaa kwamba ni kwa sababu gani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ustadi, na swali.
Naam,
Swali yangu ni halo, unanisikia?
nakusikia. Naam.
Labda mtu tu amekosana, mtu ako area moja jirani, labda akaita mzee shekhe, yani mtu mzima tu akaita awatatue shida hiyo. Yaani huyo shekhe kwake ni wajibu kwenda kutatua hiyo maswali ama anaweza kataa?
Yani swali ni kwamba watu wamekosana wakaita shekhe, sio? Kwa hiyo shekhe aliyeitwa kwamba ni wajibu yeye kwenda kupatanisha.
Naam.
Ndiyo, umekuelewa?
Swali yangu ya pili,
Naam.
labda uko na bibi ukampatia pesa akaenda akanunua nguo, yaani nguo yani yenye haipendezi katika sheria ya Uislamu. Unanisikia?
Swali mekupata, umempa nguo, umempa pesa akanunue nguo, eh?
Halo. Swali yangu yani, alafu akaenda akanunua nguo yenye haipendezi kwa sheria ya Kiislamu.
Ndiyo.
Sasa wewe unaendelea unaenda kumpiga ama unampatia mawaidha? Umenielewa Ustaz?
Nimekuelewa. Kuna swali jingine? Okay, ndugu yetu amemaliza maswali yake. Naam, tunarudi kwa dada yetu Farida kuhusu kula udongo. Ni kwamba masala haya ya kula udongo, nafikiri yani hapa ushauri wa daktari ndio ambao unaweza ukatupa uwazi wa kuweza kupata hukumu yake. Daktari akithibitisha kwamba kina mama wanaokula udongo watapata madhara kwa udongo, kwa kula kwao udongo, itakuwa kula udongo kwao ni haramu. Kama daktari atasema kwamba hauna madhara yoyote, itakuwa haina tatizo. Kwa hiyo ni vizuri madaktari tukawashirikisha katika jambo hili, wakatueleza kwamba vipi madaktari wanalionaje swala hili. Kama itakuwa na madhara itakuwa ni haramu. Katika Uislamu jambo lolote ambalo lina madhara haliruhusiwi. Tuhaifat asema nilikuwa nataka kujua juu ya swala la hitma, vipi ikisomwa ina faida au haina, na pia inaruhusika kuisoma au ni jambo la bid'a? Swala la hitma kwa maana ya kusoma Qur'ani na kumfikishia na kuipeleka thawabu zake kwa marehemu. Masala haya yanazungumziwa katika kipengele cha je, Qur'ani ikisomwa na mtu akanuia kumfikishia marehemu thawabu zake, je, zinafika thawabu hizi kwa marehemu au zinabaki kwa msomaji? Swala hili halijadiliwi katika masala ya bid'a na sunna, linajadiliwa katika masala ya kufika na kutofika, kwa sababu kusoma Qur'ani ni ibada, sote tunaikubali na hakuna anayepinga kusomwa Qur'ani, lakini kuisoma Qur'ani kwa nia ya kuthawabu hizi za Qur'ani ziende kwa mtu mwingine ambaye amefariki, hapa ndipo wanaochuoni walipotofautiana mawazo.
Kuna ambao wanasema kwamba zinamfikia marehemu na kuna ambao wanasema hapana, hazimfikii marehemu. Makundi ni mawili. Lakini sasa kundi hili linalosema kwamba zinamfikia marehemu ndio wakaja wakaangalia baadhi ya misingi ya dini, wakaona kwamba kuna masharti lazima yakamilike. Moja katika masharti wanazungumza kwamba Qur'ani hiyo isisomwe kwa malipo, kwamba mtu analipwa asome Qur'ani halafu hizo thawabu ndio ampelekee marehemu, kama vile amekodishwa, yani anauza thawabu au anauza ibada. Hilo ni jambo ambalo wanaochuoni wamelikataa. Na pia kuna huu mfumo ambao umetengenezwa sasa hivi. Huu ndio baadhi ya wanaochuoni wanasema huu mfumo ndio bid'a, sio ile kusomwa Qur'ani, kwamba mfumo huo watu kuna watu maalumu ndio shughuli yao, wanaalikwa, wanakuja, wanapewa pesa, wanapikiwa chai na viandazi kidogo na nini, kumaliza pale, na alafu Qur'ani yenyewe pia haisomwi vile inavyotakiwa. Watu wakianza bismillahir rahmanir rahim, watu mistari miwili mitatu pigwa kofi pap pap pap, watu wamestopisha hitima ya kwanza hiyo. Ya pili watu wanaanza tena, ikifika haijafika pote kofi pap pap pap, ya pili imeisha, ya tatu. Yani zinauzwa kwa mafungu hivyo, kwamba kila hitima moja ni kiasi fulani. Hitima moja maana yake ni nini? Hitima moja maana yake ni kusoma Qur'ani nzima kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Hii ndio lugha ya Kiqur'ani inavyosema. Ukisikia watu leo wanahitimisha, maana yake kwamba leo watu wanamalizia kusoma Qur'ani sura ya mwisho kabisa. Ndio maana ya hitma. Imeanzwa kusomwa Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa mtu anauziwa kitu kinaitwa hitma, alafu haikusomwa hata juzuu moja. Kwa hiyo masala kama haya ndio yanayoleta utata katika masala haya yanayoitwa ya hitma. Lakini kuisoma Qur'ani kama Qur'an na kumfikishia marehemu ni jambo ambalo halina matatizo makubwa. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikhna.
Ala ibn Sarhan.
كيف حالك Sheikh?
Alhamdulillah, karibu ndugu yangu.
Na suali kuhusu kufua nguo.
Kufua nguo. Naam.
Watu wanafua siku hizi nguo katika mashini,
Naam.
anachanganya nguo zote.
Naam.
Sasa sijui nini hukumu yake, sababu kuna nguo za watoto, kuna nguo za wanawake, kuna nguo za wanaume. Sasa sijui kama ni tahara hiyo inakuwa au vipi.
Nimekuelewa. Una swali jingine?
Yes, shukran, ahsante.
Jazakallahu khaira. Shukran ya akhi. Naam, baada ya swali la hitima hilo, ndugu yangu Muhammad Abdallah anasema niliingia makubaliano na mtu mmoja kuwa tufungue biashara na baadaye mtu huyo akaniruka na kusema ya kwamba atanifungulia biashara nyingine na hilo halikuwa katika makubaliano. Je, mtu huyu mbele ya Allah kuna malipo yoyote? Swali hili aliko wazi sana kipengele cha mwisho kuwa kuna malipo yoyote ya vipi, yani malipo yoyote ya kumfungulia hiyo biashara nyingine au malipo ya vipi. Lakini kwa ujumla ni kwamba tunaweza tukatoa nasaha katika swali hili ni kwamba Waislamu wanatakiwa kutekeleza yale masharti wanayowekeana. Mikataba tunayo isaini Waislamu, tuna wajibu wa kidini kuikamilisha na kuitekeleza kama tulivyokubaliana, kwa sharti tu iwe makubaliano yenyewe hayaendi kinyume na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba mkataba usiwe unavunja sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwe unahalalisha haramu, wala usiwe unaharamisha halali. Mkataba ukiwa umekamilisha sharti hili, basi Waislamu wana wajibu wa kuitekeleza mikataba hiyo. Usipotekeleza utapata madhambi, kwa sababu utakuwa umekwenda kinyume na kuna maagizo ya kwamba tutekeleze mikataba yetu. Kwa hiyo ndugu yangu huyo ambaye amekuja kwenda kinyume na mkataba aliyokubaliana na mwenzake amefanya makosa.
Kama kuna swala jingine la kwamba labda bana hii biashara tuliyokubaliana labda kumetokea hivi na hivi, mimi naona nikufungulie biashara nyingine, watu wakaingia makubaliano mengine, wakaelewana kindugu, kibinadamu, wakaona kwamba hakuna, yani kila mmoja akaangalia maslahi yake, akaona kwamba sawa, inafaa, wakikubaliana haina tatizo, kwa sababu hii ni mikataba wamekubaliana wao, na kama wataivunja kwa makubaliano yao vile vile wakiangalia maslahi yao haina matatizo. Swala ni mtu mmoja kwenda kinyume na mkataba bila ridhaa ya mwenzake, bila kukubaliana na mwenzake kwamba bana, ninavyoona mkataba unavyokwenda mimi naona tuuvunje, turekebishe, tufanye hivi, bila makubaliano kwa kweli itakuwa ni tatizo. Lakini kama kuna makubaliano ya kuweza kwenda kubadilisha ili kulinda maslahi yenu, hii haina matatizo. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi insha Allah. Tukirudi tutakuja kuendelea kujibu maswali mengine ambayo yametufikia.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Islam ya PBZ inajivunia huduma bora za kibenki inayofuata misingi ya sheria ya Kiislamu na imeweza kukua kwa haraka kutokana na huduma zake zinazojali mteja. Tunatoa huduma kwa wateja wakubwa na wadogo, iwe ni kampuni au mtu binafsi, mfanyabiashara, mkulima, serikali, makampuni ya watu binafsi, mashirika na taasisi zisizo za kiserikali kwa kufuata misingi ya sheria ya Kiislamu. Tunakupa fursa ya kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu au kuendeleza biashara yako na kugawana faida. Unaweza ukamiliki usafiri wa ndoto yako, ukapata vifaa vya ujenzi, kukodishiwa nyumba ya kuishi au biashara, kukodishiwa mashine au vitu vinavyoonekana. Unaweza kuwekeza mtaji na kugawana faida. Pia unaweza kupata huduma za akaunti za amana. Huduma hizi ni kwa wateja wa dini zote. Unaweza kupata huduma za kibenki popote ulipo nchini kupitia ATM zilizounganishwa katika mtandao wa Umoja Switch. Tembelea matawi yetu yaliyoko Zanzibar na Dar es Salaam. Ikhlas, kwa faida halali.
Ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi ambao mlioamini, msiingie katika majumba ambayo si majumba yenu mpaka muombe ruhusa kuwasalimia watu wake.
Naam dokta, leo tunazungumzia musharaka. Tumetoka katika mudharaba, leo tunazungumzia kuhusu musharaka.
No. No.
Tunaposema musharaka, nini maana yake?
Neno musharaka kama lilivyo kwenye lugha ya Kiswahili haliko mbali sana, maana yake ni ushirika.
Ushirika. Ndio.
Lakini tunapolizungumza kisheria tuna maana ya kwamba kuna pande mbili ambazo zinashirikiana katika mtaji na uendeshaji wa shughuli ambayo wameweka huo mtaji.
Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna kigezo kizuri cha kuigizwa katika maisha yenu ya kila siku, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alwafau bil ahd, walikuwa na tabia ya kutekeleza ahadi. Kama akiahidi jambo lazima alifanye. Hii ilikuwa ni moja ya tabia za Waarabu ambazo ilikuwa ni nzuri wakati ule. Inajulikana nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ama ukoo wake kwamba ni ukoo wa Bani Hashim, inanasibishwa na babu yake Hashim, na Hashim ni mtoto wa Abdu Manaf, ambaye nasaba yake Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi,
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Bado tuko katika kujibu maswali ambayo yametufikia. Ndugu yetu anauliza swali, anasema shekhe, mimi kila nikianza kuswali kichwa changu chaniuma na nashindwa kuswali. Je, nifanye nini? Kwa kusema kweli hili ni tatizo, na matatizo kama haya, kwanza kabisa Muislamu unapata tatizo, fuata njia za kawaida tu. Unaweza ukaiambatanisha hicho kichwa na swala, kumbe ikawa ni kichwa tu cha kawaida. Kwa hiyo kwanza fuatilia kwa madaktari kwa nini kichwa kinakuuma, na ukiona kwamba hakuna tatizo lolote yani la kimwili ambalo linasababisha kichwa kiume, hapa ndio uingie sasa upande mwingine. Na upande mwingine kwanza ni kufahamu kwamba hivyo ni vita ambavyo unavyo kati yako wewe na shaitani, na shaitani amefikia hatua mbaya kiasi ambacho anakufanya ushindwe kuswali. Kwa hiyo ni kupambana naye. Kwanza kupambana naye kwa kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtaje sana Mwenyezi Mungu, soma sana Qur'ani, jitahidi kufanya kheri mbalimbali, lakini usisahau adhkari za asubuhi na jioni. Ni muhimu sana sana sana. Jitahidi sana kusoma adhkari hizi. Yani hata kama labda una uzijui zote, una mbili tatu, hizo hizo mbili tatu zirudie, zisome sana. Na ikutoshe tu kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas na kul huwallahu ahad, ayatul kursi kama unaifahamu vile vile, zisome sana sana asubuhi na jioni, usiache kusoma, na kila na baada ya swala. Na ujitahidi hiyo swala inayokushinda isikushinde, swali kwa njia yoyote ile. Kama kichwa kinakuuma kiasi ambacho huwezi kurukuu wala kusujudu, swali umekaa. Swali umekaa, ashiria tu kwamba sasa na rukuu, sasa mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapokuja kukuondoshea hilo tatizo. Lakini usikubali ukawa tayari sana, nikisimama tu kuswali kichwa kinaniuma, kwa hiyo si swali, kwa sababu nikiacha kuswali siumwi. Hapo utakuwa umempa ushindi huyo shaitani. Na mambo mengine ya kuongezea ni kujitahidi kutafuta watu ambao wana uzoefu wa kushughulikia matatizo haya, mashetani waovu hawa, waweza akakusaidia kwa kusomea Qur'ani na madawa mengine ambayo yanakubalika. Epuka wachawi. Epuka wachawi, kuwa makini sana na wachawi. Asema anauliza kuzikana eneo moja Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hili shekhe linajuzu? Nimeshuhudia kuna makaburi ya pamoja. Hili jambo halijuzu. Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuzikwa sehemu moja, hili jambo halijuzu. Na hili jambo naamini kwamba viongozi wetu wa Kiislamu katika maeneo tofauti tofauti wanalifahamu vizuri hili na wanajitahidi kulishughulikia. Na pale ambapo pengine kumetokea makosa, ni vizuri kuwafahamisha hawa viongozi wetu wa Kiislamu ili waweze kulifuatilia katika maeneo au katika mamlaka zinazohusika. Na si swala la Waislamu kujisikia unyonge, kujisikia aibu, kutojiamini kwenda kudai jambo kama hili. Ni jambo la kawaida, ni haki ya kila raia katika kila nchi. Kuna mambo ni haki ya watu kuzipata, kwamba bwana, sisi kwa mujibu wa imani yetu tunatakiwa tuzikwe peke yetu, na serikali haishindwi kutoa maeneo ya kuzikwa Waislamu na kuzikwa watu wengine wasiokuwa Waislamu, na serikali zetu zinafanya hivi. Lakini wakati mwingine serikali inaweza ikatoa eneo kubwa, halafu wakasema upande huu huku kuanzia hapa mpaka kule wa watu fulani, upande huu mpaka huku ni wa watu wengine. Nyinyi wenyewe au sisi wenyewe Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tukishapewa sehemu kama hii ni kufanya utaratibu, na hasa sisi Waislamu ambao sheria yetu inatuzuia tusizikwe mchanganyiko na watu wengine, tujitahidi tuweke uzio, tusije tukaja baadaye makaburi yakaingiliana, kwa sababu watu wanapozikana sehemu moja, yani eneo likawa ni moja, mtakwenda mtakwenda mpaka mwisho tukuta wameona tabu watu kwenda kusogea kule, watu wanatafuta tu nafasi. Utakuta makaburi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu yamechanganyika, hapo unakuta msalaba, hapa unakuta sijui nini. Hili kusema kweli ni tatizo na ni rahisi kulitatua, na ni kuweka alama katika maeneo yale ambayo tunatengewa na serikali zetu kwa ajili ya kuzikana. Kila watu wawe na eneo lao, na wala hili si jambo la matatizo, wala kudai hilo sio kwamba mtu Tunavunja labda umoja wetu wa kitaifa wala nini. Ni jambo linakubalika, ni mambo ya haki. Anasema wamama wa Kiislamu wakati wa msiba huwa hawaruhusiwi kwenda malaloni. Wakati wa mazishi, je, ikitokea kwenda kuzika kuongozana kwenye mazishi ya wasiokuwa Waislamu ni makosa au ni utaratibu gani umewekwa? Utaratibu ni ule ule, mwanamke wa Kiislamu asiende makaburini. Asiende makaburini, na hasa kwa utaratibu huu ambao hata kwa wale ambao labda watasema kwamba si haramu mwanamke kwenda makaburini, bado kwa utaratibu huu unaofanywa na wasiokuwa Waislamu, mchanganyiko wanawake na wanaume, watu wanakwenda, hii mwanamke wa Kiislamu utaratibu ule ule mnaofuata katika mazishi ya Kiislamu ule ule, ikitokea una jamaa yako, una ndugu yako amefariki ambaye si Muislamu, ukaenda kuwapa pole watu wafikwa na msiba, baki pale pale nyumbani ulipowapa pole, basi akwambia bwana tunaenda kuzika, ambia bwana mimi sheria yangu hainiruhusu. Si lazima Muislamu kuwa na izzatun nafs kwamba bwana sheria yangu mimi hainiruhusu huko, nimekuja kuwapa pole, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na mambo kama hayo. Basi kama una kitu cha kuwapa, kwa sababu sisi Waislamu tunaruhusiwa wafiwa kuwaletea chakula, sio wafiwa watengenezee watu chakula, wafiwa wapelekewe chakula. Kama una chakula umewaletea wafiwa wale na kuwabembeleza kula na nini, basi ukishamaliza hayo wewe ondoka zako. Hakuna ulazima, hakuna ruhusa ya kwenda makaburini kuongoza mazishi hayo. Anasema shekhe, tuna miaka 6 hatujafanikiwa kupata mtoto, vipi dini inaeleza katika mtihani kama huu? Mtihani huu ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kufuata sababu zile za kimaumbile, kwa maana kwamba twende hospitali tukaone wataalamu wa masuala haya, tusikie ushauri wao na tufuate maelekezo watakayotupa, na kufanya juhudi mbalimbali, lakini zaidi kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo. Masala ya miaka 6, miaka 9, miaka 10, miaka 15 ni masala madogo sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wamepata watoto wakiwa wazee. Ibrahim kapata watoto akiwa mtu mzima, Zakaria kapata mtoto akiwa mtu mzima. Yani ni masala ya uwezo wa Mwenyezi Mungu hauna mipaka. Kwa hiyo ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri Allah atakavyokuwezesha, na ukiona kwamba bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuruzuku, basi kubaliana na hukumu ya Mwenyezi Mungu na ujue kwamba lile alilokuhukumia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo lenye kheri kwako. Kibinadamu unaweza ukahisi kwamba kupata mtoto ndio kheri kwako, na hivi ndivyo akili za kibinadamu. Lakini leo hii wapo watu wana watoto, anatamani asingekuwa na mtoto hata mmoja katika dunia hii. Yapo haya mambo. Kwa hiyo kile ambalo Mwenyezi Mungu atakuchagulia ndilo la kheri, lakini kama binadamu endelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukufanyia wepesi katika jambo hilo. Maswali yaliyokuja ni mengi, tuangalie maswali ya sasa hivi ya ndugu zetu ambao wamepiga simu. Muda ukibaki tutarudia maswali haya ambayo yamekuja kupitia nini. Swala la kupatanisha watu, kwamba watu wamegombana, mtu mmoja akaitwa kama shekhe au mtu mzima kwenda kupatanisha, nini hukumu? Yani kuna hukumu gani? Ni lazima aende? Kuna maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Waislamu wakigombana tu wapatanishe, na amri hii imewaelekea Waislamu kwamba makundi mawili ya Waislamu yakigombana, yakizozana, basi suluhisheni kwa uadilifu, suluhisheni kati ya makundi hayo kwa uadilifu. Maana yake ni amri, na wanawachuoni wanatuambia kwamba amri maana yake ni lazima. Ikitoka amri maana yake ni lazima, labda ipatikane dalili nyingine ambayo inatuonyesha kwamba amri hii sio ya lazima. Kwa hiyo ndugu yangu, yule ambaye ataitwa kwenda kupatanisha na akawa ana uwezo wa kupatanisha na ikawa hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya jambo hilo kwa sehemu hiyo isipokuwa yeye, Basi hapo itakuwa ni lazima yeye kwenda kupatanisha. Kama ataitwa kwenda kupatanisha, lakini akauona ugomvi ulivyo kwamba yeye hana uwezo na wapo watu wengine ambao wana uwezo, basi anaweza yeye akatoa udhuru wakaenda watu wengine, kwa sababu hili jambo vyovyote vile itakavyokuwa kwamba ni faradhi, itakuwa ni faradhi kifaya, kwa maana ni faradhi ambayo inawahusu Waislamu wote. Kwa maana akisimama yule anayetosheleza kulifanya jambo hilo, basi itakuwa Waislamu wengine hawana matatizo. Sasa mtu kama amejiona yeye hatoshelezi, akaona jamani, mimi hili jambo siliwezi, hawezi kupata madhambi ikiwa watakuwa wapo watu wengine wanaweza kulifanya jambo hilo. Lakini ikitokea sehemu iliyopo huo mzozo hakuna anayeweza kulifanya jambo hilo la kupatanisha isipokuwa wewe, basi ni lazima kwenda kupatanisha, vinginevyo wewe utaingia katika matatizo. Ama mke aliyepewa pesa na mumewe kwenda kununua nguo, akaenda akanunua nguo ambazo haziendani na maadili ya Kiislamu, je, anapigwa au anapewa mawaidha? Kwanza aslan masala ya kupigana haya ni masala ambayo yanatakiwa ya watu wawe makini nayo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo amelikemea sana, yani swala la mtu kumpiga mkewe halafu usiku ukienda kulala mwalala kitanda kimoja, halafu unadai haki yako, wakati huku mchana ushampiga mangumi nini. So kweli ni jambo ambalo inatakiwa mtu aliangalie vizuri. Na Mtume anasema yani anayewaheshimu na kuwatukuza wanawake ni ule mtu mkarimu, na mtu anayewatweza wanawake na kuwadhalilisha ni ule mtu mpuuzi. Haya ni maneno makali kwa kusema kweli, kwa maana ukitaka kujua kati ya mtu mpuuzi na mtu mwenye akili, mtu mwenye maana, angalia wanavyoishi na wake zao. Yule mtu ambaye anaishi vizuri na mkewe kwa kumheshimu, kwa kumjali, jua huyo ndio mtu wa kisawasawa. Ukimwona mtu anaishi na mkewe kwa kumpuuza, kwa kumnyanyasa, kwa kumdhalilisha, jua huyo ni mtu mpuuzi. Sasa Muislamu usijiingize katika kipengele kama hicho. Mke amekosea, mweke chini, muelekeze. Huyu ni mwenzako katika maisha, anaye ni binadamu, anaweza akakosea. Unaweza kweli ukawa mkali kidogo wa maneno katika masala ya kuambiana, ikiwa hasa ana swala la kurudia rudia makosa kama hayo, lakini isifikie hatua ya kumtusi na kumdhalilisha. Lakini na mwanamke wa Kiislamu, na wewe lazima ujijue kwamba wewe ni Muislamu na ujue wajibu wako kama Muislamu. Wanawake wa Kiislamu ambao wanajitambua, wameagizwa na Mola wao wajistiri. Sasa mwanamke wa maana katika Uislamu ni yule ambaye anakubali kufuata maagizo ya Mola wake kwa kuvaa nguo ambazo zinamstiri mwili wake. Lakini ukitaka kujiingiza katika kundi la wanawake hawa wa hovyo, kuvaa vikaptura na kutembea uchi barabarani, hili ni tatizo. Inabidi nawe mwanamke wa Kiislamu ujiangalie kwamba wewe naye uko katika wanawake wenye maana au katika wanawake wale ambao wahovyo. Sasa ni jambo unatakiwa na wewe uliangalie kwa umakini. Kwa hiyo ndugu yangu, mpe nasaha mkeo, muelimishe, mkataze, muelekeze. Na kinyume chake pia, sio mume tu, hata mume pia anaweza akakosea. Mke naye muelekeze mumeo, muelimishe mumeo na vitu kama hivyo. Swali la ndugu yetu kaka yetu Ibn Sarhan, swali hili kwa kusema kweli ni swali muhimu sana na ni gumu sana. Ugumu wake katika namna tunavyochukulia swala la tahara na mazingira ya utaharishaji wa hizi nguo kama alivyoeleza. Kisheria ni kwamba nguo zikipatwa na najisi zinatakiwa zitoharishwe, na kwa utaratibu au kwa maelezo ya wanaochuoni ni kwamba maji yanapokuwa machache, yani yakawa chini ya kullateni, ikitumbukia ndani ya maji hayo najisi, maji hayo yanakuwa yameharibika, yamekuwa ni yenye najisi, hayafai kufanyia tahara tena.
Lakini sasa inakuja ugumu, unakujaje hapa sasa? Nguo hii ina najisi, mimi nataka niifue, nitaifuaje mpaka iwe imetoharika? Kwa sababu kwa vyovyote vile si watu wote ambao wana uwezo wa kufua na maji yanayochuruzika au maji kulateni, kwamba mtu akusanye maji kama tulivyosema debe 12, sijui ni lita ngapi hizo, ayeweke sehemu ndo atumbukize nguo zenye najisi hizi ili azioshe kwenye maji kulateni. Ni watu wangapi wanaweza kufanya hivyo? Lakini pia kuna wale wanaosema kwamba nguo ikinajisika ioshwe kwa maji yanayochirizika. Maji yanayomiminika hivi kumimina kwenye nguo, nayo vile vile yale yanayodondoka kwenye nguo bado yanakuwa ni machache chini ya kulateni. Kwa msingi ule kwamba najisi ikikutana na maji ambayo ni machache, kwa maana kwamba maji yakidondoka kwenye nguo, maana yake tayari maji yale yaliyodondokea kwenye nguo yenye najisi nayo yashakuwa najisi. Kwa hiyo nguo badala ya kusafishika itaendelea kuwa na najisi. Na hapa ndipo watu ambapo kidogo panatuchanganya sana. Lakini ukiangalia maelezo ya wanaochuoni baada ya kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kutoharisha, ni kwamba najisi ziko aina tofauti tofauti. Kuna najisi ambayo ina umbile, ina dhati, ni kitu kina ambacho kinaweza kikaonekana, kinaweza kikagusika. Najisi ya namna hii inatakiwa kwanza hiki kitu kiondoke. Kwa mfano haja kubwa ikiingia sehemu, maana yake inabidi kwanza tuiondoe ile haja kubwa. Pili, tuioshe ile sehemu mpaka zile sifa za ile najisi ziondoke katika ile sehemu. Labda kama ni kubaki, zibaki zile sifa ambazo ni ngumu kuondoka. Kwa mfano najisi ina rangi, najisi ina harufu. Lakini pia wengine wanasema najisi ina ladha, lakini ladha utaijuaje? Sasa ikiwa mtu ataondoa ile najisi alafu akapafua akaifua ile sehemu ambayo imepatwa na najisi mpaka rangi ikaondoka, lakini harufu ikabaki, wanawachuoni wanasema hii haina matatizo. Imeondoka harufu haipo, lakini rangi imekataa kutoka, hii haina matatizo. Lakini imebaki harufu ipo na rangi ipo, hapa najisi bado haijaondoka, inabidi paoshwe mpaka ima viondoke vyote viwili au kiondoke kimojawapo. Pia kuna najisi ambazo hazina hali kama hii. Kwa mfano kama haja ndogo, wakati mwingine inaweza ikawa pengine ina harufu, lakini kwa sababu haja ndogo na maji ni sawa sawa. Hii nayo kama itakuwa ipo ile harufu ya haja ndogo ni kufanywa mpaka ile harufu iondoke. Lakini wanawachuoni wanasema mpaka kuridhika kwamba imeondoka ile najisi ni kufanyaje? Ni kupaosha ile sehemu kwa maji yaliyozidi, yani maji ya mimino katika ile sehemu yenye najisi mpaka maji yazidi ile sehemu ya najisi, na huku mtu akifikicha kuondosha zile athari za najisi. Zikishaondoka maana yake hiyo najisi nayo imeondoka. Katika kufanya kitu hiki haijalishi kwamba maji haya yalikuwa ni machache au yalikuwa ni mengi, yalikuwa yako kwenye ndoo au yalikuwa yanamiminika, kwa sababu hapa huyu mfanyaji wa hiki kitendo anafanya kuondosha najisi, hatumbukizi najisi kwenye maji, bali huyu anatumbukiza nguo kwa nia ya kuifua na kuisafisha. Kwa hiyo kama ataweza kuisafisha na hayo maji yaliyo kwenye ndoo mpaka ile athari ya najisi ikaondoka, akaingiza maji mengine yakawa safi, yakawa hayana tena athari ya ile najisi, maana yake hiyo nguo itakuwa imesafishika. Kwa hiyo basi nguo zinazoingizwa kwenye mashine zikiwa zina najisi, zikiwa peke yake au hata zikiwa na nyinginezo, kama zitafuliwa na maji ya kutosha mpaka athari ya najisi ikapotea, ikafuliwa tena ikaonekana kwamba ile athari haipo. Kwa mfano mtu amimina maji mara ya kwanza, Akafua maji akamwagwa, akaingiza maji mengine mpaka tukaona kabisa ile najisi na athari yake havipo, hizi nguo zitakuwa ni safi na wala hazina matatizo yoyote. Japokuwa ni vizuri mtu kuacha kuchanganya nguo zenye najisi na zile zisizokuwa najisi, ni uzuri, lakini hata kama atazichanganya, maana yake labda zikikutana na zile zenye najisi zitanajisika, lakini baada ya kufuliwa zitasafishika zote na wala hii haina matatizo. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, muda umetuishia kufika hapa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyosema awe katika mizani za amali zetu njema, katika yale ambayo tumeyapatia, yale ambayo tumekosea Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe, na pia atupe nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatekeleza yale ambayo tumeyapatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awanusuru Waislamu popote pale walipo, awatoe katika matatizo waliokuwa nayo, na awape Waislamu haja zao zote za kheri wanazozihitaji, kwani yeye ni muweza wa hayo. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
PBZ inajivunia huduma bora za kibenki inayofuata misingi ya sheria ya Kiislamu na imeweza kukua kwa haraka kutokana na huduma zake zinazojali mteja. Tunatoa huduma kwa wateja wakubwa na wadogo, iwe ni kampuni au mtu binafsi, mfanyabiashara, mkulima, serikali, makampuni ya watu binafsi, mashirika na taasisi zisizo za kiserikali kwa kufuata misingi ya sheria ya Kiislamu. Tunakupa fursa ya kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu au kuendeleza biashara yako na kugawana faida. Unaweza ukamiliki usafiri wa ndoto yako, ukapata vifaa vya ujenzi, kukodishiwa nyumba ya kuishi au biashara, kukodishiwa mashine au vitu vinavyoonekana. Unaweza kuwekeza mtaji na kugawana faida. Pia unaweza kupata huduma za akaunti za amana. Huduma hizi ni kwa wateja wa dini zote. Unaweza kupata huduma za kibenki popote ulipo nchini kupitia ATM zilizounganishwa katika mtandao wa Umoja Switch. Tembelea matawi yetu yaliyoko Zanzibar na Dar es Salaam. Ikhlas, kwa faida halali.
Naposema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.